Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test, si ndio?
Si uende kwa duka ujue bei.
Mabati Bro, bro,
Mabati moja ni ngapi?
Ungejua ukiwa Qatar wewe.
kindly, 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 kindly bro. Sawa?
300,000 mabati moja ni ngapi?
Wewe ungejua aje?
Sikiza bro. Sikiza bro, nisikize. Sawa? Mama, nyumba inakaa 2 million hiyo.
Ingia nyumba mbaya.
Hakuna mwenye anaweza kukuchapa. Hata kama ijakaa 2 million, hata kama ijakaa 2
Hiyo nyumba inakaa 2 million.
Baada ukienda uingie hiyo nyumba ndani, iko na rumu tatu.
million, hata kama ijakaa 2 million, ulikuwa unamtumia 2 million ukijua anajenga nyumba, wewe ungetoka huko ukuje ujenge nyumba yako.
Na niko na mtoto. Na niko na mtoto. Mna expect huyu mtoto anakula nini? Mnakuja kuniambia 2 sasa 2 milioni hata wewe mwenyewe.
Ungekuja ujenge nyumba yako.
Kwani 2 milioni sasa hii ni pesa ngapi?
Hello, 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 what's up, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama una subscribe to this video. Alafu this channel, I mean, sorry, subscribe to this channel and also remember to like this video. Alafu pia unaachilia comment yako hapo hivyo safi hapo chini. Alafu pia hapo on the first comment nimeachilia link ya Aggrey, mnaweza fika kwa channel yake mweze kumpa advice, mwambie kipi cha kufanya mwanzo. Mimi niko hapa hivi na sitaki kuegemea upande mwingine, lakini ukiwa na makosa it's better nikwambie kwamba uko na makosa. So I think on the last episode mliona cha kiliweza kutokea. Tulienda ushago na Michelle hapa hivi na aliweza kutoroka. Nikamwambia what she can do ni kwamba alete mzazi wake. Mwanzo yeye anasema kwamba hana makosa yoyote. Alete mzazi wake hapa hivi tujaribu kusolve. Tuone tukisolve itakuwa vipi, tutasaidika kivipi, because haya maneno tukiendelea hivi kuna mtu apata malizia kuumia na ambalo si jambo zuri. So it's better vitu za wenyewe ambavyo kama zimechukuliwa viweze kurudishwa na kila kitu kikuwe sawa. So guys, stay tuned until the end, usitoke. Remember kulike hii video, achilia comment yako hapo hivyo chini, alafu tujue kunaenda vipi. Michelle, mambo vipi?
Yes. Mambo poa kabisa.
Uko poa?
Eh, niko fiti.
Ehe.
Yeah.
So naona hapo mmekuja na mzazi ama?
Eh, nimekuja na mamangu. Juu vile tuliachana na nyinyi, mambo haikuwa poa na pia mimi sikufurahia. Yeah.
Hukufurahia. Ni kipi haikufurahisha?
Kwa sababu brother yako anataka kunichapa mbele yako na nyumba nimejenga.
Michelle. Michelle, kusema tu kweli. Tuseme tu kweli. Ulipatiwa pesa za kujenga nyumba 2 million. Ile nyumba ina nini 2 million?
Nyumba iko. Hukuona nyumba Levyne? Hukuona nyumba wewe? Kwani mlikuwa mnanibajetia vile najenga nyumba? Wewe si uliiona? Hukuona nyumba?
So Michelle, mimi sijakuja hapa tukeleleshane. Waanze kunileta juu on a way sitaki. Mam.
Pia mimi sitaki mnilete juu. Sitaki mnilete juu.
Aha. Uko aje?
Niko salama.
Uko salama?
Eh.
Wewe ni mamake Michelle.
Eh.
Mimi nimewaita hapa because I'm an interviewer na ningetaka tuweke kila kitu wazi. Kama mtu amekosea, tukubali mtu amekosea.
Eh.
Michelle ni msichana wako, sio?
Mhm.
Ulikuwa unajua ako na mume?
Mi si nilikuwa najua lakini si wewe.
Ah, sio mimi of course. Sio mimi. Of course sio mimi.
Eh.
Lakini ulikuwa unajua ako na mume.
Eh.
Ehe.
Eh.
So mume wake alikuwa wapi?
Si alikuwa ng'ambo?
Alikuwa ng'ambo.
Qatar.
Ehe.
Eh.
Alikuwa Qatar, si ndio?
Eh, alikuwa Qatar.
Michelle, ulimwambia tulikuja tukapata unaishi na nani?
Hapana, najua bwanangu alienda majuu. Yeye anajua bwanangu alienda majuu.
Okay, mueleze basi what happened. Kama hujamueleza.
Hiyo nitamueleza tukiwa na yeye.
No, no, no. Tuko hapa hivi, tuko hapa hivi, tuko hapa hivi kuweka kila kitu wazi.
Hatujakuja kueleza madhi vile nilifanya.
Tuko hapa hivi kuweka kila kitu wazi. And that's why tuko hapa hivi. Sio mambo unataka kujua ukweli wa kila kitu.
Lakini hatujakuja.
Yes.
Yeye anajua mambo yangu na bwanangu. Hiyo ingine mnataka kumwambia ni ya nini?
Sasa acha nikwambie.
Mnataka kumueleza ya nini?
Michelle, acha nikuulize, kama sio mambo mengine tungekuwa hapa. Kama sio mambo mengine tungekuwa hapa.
Lakini hatujakuja kumueleza mambo ya huyo mwingine. Anajua bwanangu. Yeye mwenyewe anajua bwanangu. Yes.
Michelle, let's try and be clear. Kama tuko hapa hivi kusaidiana, tuwe na uwazi na tuongee everything, and that's why tuko hapa hivi. Tukianza kwenda katika hali ficha ficha, tukifichana fichana hapa, hakuna mahali tutaenda. Mwanzo mambo yatakuwa mabaya zaidi. And Michelle, hatuko hapa hivi kuonyeshana huruma. Sawa?
Hakuna hata mtu ako na huruma. Nyumba nilijenga na ile pesa nilipatiwa na nika keep change. Shida iko wapi?
Ile nyumba yenye kuko, ile nyumba inatosha 2 million.
Sasa si nime keep change yangu na mtoto na bwanangu. Shida si angry, bwanangu ni angry.
Bwana wako mgani? Nadhani.
Simjui. Dan si bwanangu.
Mama, acha nikubrief.
Alija.
Huyu msichana, wewe unajua kuna bwana mwenye alikuwa Qatar, si ndio? But venye alienda Qatar, alibaki akiwa na mwanaume mwingine huko. Ama mama pia unajua kitu ni venye hutaki kuniambia.
Mimi sijui. Sasa kama ulimpea pesa ajenge nyumba, si ulipata alijenga nyumba? Alipata huyo mume yake alijenga, alipata amejenga nyumba.
Hakupata amejenga, alikuwa amemjengea nyumba mbaya. Haitoshi hiyo pesa.
Sasa na wewe
Sasa hiyo nyumba ni mbaya na nini?
akikaa huko sasa, si angekuja ajenge nyumba yake kama alikuwa anataka kujenga nyumba?
Nyumba si bora nyumba ijengwe. Nyumba ni mbaya na nini? Nyumba iko na shida gani?
Angekuja ajenge nyumba yake juu mwanaume ndio anajua kujenga nyumba.
Na sasa
Sasa yeye atajua kujenga nyumba aje? Ungekuja useme nataka kujenga nyumba hivi, nataka iende hivi, yeye hawezi jua.
mi nilijenga nyumba na hiyo nyumba iko smart mahali hata ukiiona.
Walikuwa wamemwambia.
Sijui wanashinda hapa wakicomplain nini. Kama wako wanataka nyumba.
Amejenga nyumba. Sasa wewe ukikuja kucomplain na hujamwambia unataka iende hivi, unataka iende hivi, unataka iende hivi, hukumwambia vile unataka nyumba yako ikae.
Na wananidai hata pesa. Nawatolea wapi na niko na mtoto?
Sasa kama hukumwambia vile unataka nyumba yako ikae, atajenga aje? Alijenga vile yeye ujuzi yake ilikuwa inajua. Vile alikuwa anajua ndio alijenga nyumba.
Ah, hebu waambie.
Madhe, hata kama ni ukweli, hata kama ni venye unasema hivyo ujuzi yake. Mbona alikuwa anatumana picha ambayo si ya kweli?
Sasa Madhe atajulia hiyo wapi?
Sasa hiyo ya picha, kama alikutumia picha,
Madhe atajulia wapi ya picha? Hmm?
Madha, acha nikuonyeshe picha iko hapa ya nyumba ambayo alijenga na 2 million.
alituma picha,
Tuseme tu ukweli. Hatuko hapa kuteteana. Wewe ni mzazi. Hata msichana wako anaweza fanyia kitu kama hiyo.
Hadi wanataka kunichapa. Wanataka kunichapa ati nimejenga nyumba mbaya.
ai, hiyo itawezekana kweli?
Ai?
Hiyo itawezekana? Unachapwa na nani? Hakuna mwenye anaweza kukuchapa.
Sina ndugu yake nimemjengea nyumba mbaya.
Mama, hii nyumba inakaa 2 million hiyo.
Hakuna mwenye anaweza kukuchapa. Hata kama ijakaa 2 million, hata kama ijakaa 2
Hiyo nyumba inakaa 2 million.
Baadaye ukienda uingie hiyo nyumba ndani, iko na rumu tatu.
million, hata kama ijakaa 2 million, ulikuwa unamtumia 2 million ukijua anajenga nyumba, wewe ungetoka huko ukuje ujenge nyumba yako.
Na niko na mtoto. Na niko na mtoto. Mna expect huyu mtoto anakula nini? Mnakuja kuniambia 2 sasa 2 million hata wewe mwenyewe.
Ungekuja ujenge nyumba yako.
Kwani 2 million sasa hii ni pesa ngapi? 2 million surely. Ai?
Na 2 million ni pesa ngapi?
Ai.
Michelle, surely.
Ungekuja ujenge nyumba yako vile unataka.
Nataka kuchapa mtu juu ya 2 million.
Hata hiyo ni pesa kidogo sana.
Watu wako wana roast hata 500,000 hata na hakuna kitu utafanyiwa, hata milioni 3 na hiyo story inaisha hivyo.
Hata hiyo ni pesa kidogo sana.
Alafu unakuja kuniambia hapa mambo ya 2 million. Wewe Levin pia wewe nakusikuoni vizuri wewe.
Sasa acha niulize, si kwa
Hiyo ni pesa kidogo.
Unachocha huyo brother yako wewe.
ubaya.
Unachocha brother yako. Wache tupelekane tu vile tutapelekana na yeye. Juu niko na change na nitampea. In fact tutatumia hiyo change na yeye na mtoi. Hata hizo ma DNA mnashinda mkisema sijui ni za nini.
Na kama kuko na kama hiyo pesa ndio mtoto alikuwa kule na yeye akule, na hiyo 2 milioni ni kukula na kulea mtoto na kujenga nyumba.
Na sasa
Hiyo ni pesa ngapi?
wanafikiria hata nilikuwa nakuja kukutembelea na nini? Nilikuwa naenda kutembelea mamangu na nini?
Hiyo ni pesa kidogo sana.
Mnaona
Ama ulikuwa unamtumia pesa zingine kando ya hiyo?
hata kama kulikuwa na pesa na pesa zingine, kuna mambo natumianga zangu, nataka kuenda chama zangu, nataka kuenda wapi, alafu anakuja kuniambia mambo ya 2 million. Nyumba nimejenga ya 1.3 na kuna change, hata wanafaa washukuru.
Bora amejenga nyumba.
Right?
Bora amejenga nyumba. Bora amejenga nyumba. Umepata nyumba, nyumba imepatikana.
Nyumba iko.
Hata kama ilikuwa ya shilingi 10, amejenga ya 2 million, umempea.
Ha? Hata na hawa. Ajui kazi yao ni kucomplain. Unajua hiyo mimba nilibeba peke yangu. Nimebeba mimba kama ako huko nje. Alafu mnakuja kunicomplainia.
Hata amejaribu.
Hata ajui ni vile nimeenda hospitali.
Hata huyu mtoto wangu amejaribu huyu. Mtoto wangu amejaribu. Ako na mtoto, ako hapa, ako peke yake, ameenda kukaa huko.
Mbona ako ng'ambo miaka sijui 4.
Peke yake gani alikuwa anaishi na mwanaume mwingine kwa nyumba? Peke yake gani? Peke yake gani? Huyu msichana wako alikuwa anaishi na mtu mwingine kwa nyumba.
Huyo mtu mgani?
Alikuwa anaishi na mtu mgani?
Mtu mgani? Mtu wachana na hawa mathe. Ah, wachana na wao. Wanaona 2 million ni kama ni pesa mingi. 2 million.
Hata si pesa mingi, huyu mtoto wangu haezi toka 2 million.
Na sasa hebu niangalie.
Huyu mtoto wangu haezi kutoka 2 million.
Na sasa
So ilikuwa mahari ama ilikuwa pesa ya kufanya kazi yenu ya kujenga kwenu?
Ukiniangalia hivi. Sasa ni kazi yenu.
ni ya kuni maintain mimi na mtoto. Eh? Na nikitaka
Ilikuwa ya kumaintain, hiyo pesa ilikuwa ya kumaintain wewe na mtoto.
na si nimejenga. Nimejenga.
Umejenga nini ile? Ile nini ile umejenga, Michelle?
Unaona, wewe ndio unachocha ndugu yako, wewe unafaa kumuongelesha.
Hakuna kuchocha. I'm here to say the truth.
Eh? Unamweka stress baba wa mtoto wangu.
I'm here to say the truth.
Amejenga nyumba kulingana na uwezo ile mafikira yake imefika.
Na akili yangu na sasa
Sasa yeye hata hapo hakuna kitu tunaongea. Tunaongea nini? Mtoto amejenga nyumba kulingana na uwezo yake vile alikuwa akili zake zinamuonyesha. Na wewe sivyo, juu hukuwa upo ukuja umwambie tunafaa hivi.
Sasa akili zake zinamuonyesha dhulumu mtu.
unamtetea juu ni ndugu yako.
Mwanaume,
Unamtetea juu ni ndugu yako.
Si mtetea namtetea juu ni ukweli.
Okay, tuongee tu
mwanaume
It is the truth.
ukweli. Nyumba iko.
Nyumba iko lakini hiyo si nyumba aina gani?
Wacha kusema iko lakini wachana na hiyo lakini.
hakuna laki.
Nyumba si iko. Nyumba iko.
Hey, Michelle uko na kiburi.
Eh? Si niko. Hakuna kiburi iko hapo.
Naona mamako ajabu pia kusaidi na wewe kitu ambacho si cha kweli.
Ah ah. Unataka saidi na nani?
Unataka side na nani na nyumba iko? Mamangu anajua nyumba iko. Mtoto nimebeba miezi 9 nimelea kama mtu ako huko nje. Una expect ata side na nani?
Receipts ulisema utaleta ziko wapi?
Sasa receipt sasa hizi zinahusu na nini? Na mnasema nyumba sijui inakaa aje. Hatujakuja kusolve mambo ya receipt.
Madhe anasema bora tu nyumba imejengwa.
Bora nyumba imejengwa. Ingekuwa hajajenga hata kama ni inatoshana hivi, hata kama inakuwa ya futi 5. Kama hajajenga tungesema hajajenga nyumba.
Huyu kwanza ana side na ndugu yake huyu.
Kama amejenga nyumba, amejenga nyumba.
Anashinda hapo amemtetea 2 million.
Hiyo utakaa hiyo ama ubomoe ujenge ingine.
Hii 2 million wameitaja ni kama hiyo 2 million hata mimi naweza toka 2 million. Mimi naweza toka 2 million.
Ubomoe ujenge ile unataka. Kwa hivyo mtoto wangu amejenga nyumba na amelea mtoto na amekaa na nini zake.
Madhe.
Alikuwa anakula nini? Alikuwa mtoto anakula nini? Mahitaji kwanza 2 million.
Hebu ona sasa.
Kidogo sana.
Imagine.
Pesa ni kidogo sana.
So Madhe,
Wananiangalia hivi wanaona mimi naweza toka hiyo do.
mimi nakuelewa unaweza kuwa unatetea mtoto wako because ni mtoto wako.
Si mtetei
Na wewe umesema ujue alikuwa anaishi na mwanamume mwingine. Nimuite hapa?
huyo mwanaume.
Yes.
Si umuite.
Nimuite Michelle?
Muite. Mimi hakuna mwanaume niko naye.
Eh?
Mi bwanangu, hakuna mwanaume niko naye. Mi bwana nimewajengea nyumba na kuna change. Hii mambo ya kucomplain mnafaa muachane nayo.
Aya, acha nimuite hapa hivi guys. Because naona Madhe maybe hajaelewa ama anything because naona na side na Michelle zaidi sasa inabakia kuwa kwamba Aggrey ndiye na makosa na mimi pia niko na makosa. Wacha tumuite Diana akuja hapa. That's the best way. Stay tuned.